Nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuabudu, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana, nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana, nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, tunakuinua, Baba, tunakutukuza, Baba, tunakuhimidi, unastahili sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Amen. Umebarikiwa sana, tusogee viti vya mbele. Karibu sana kwa ibada zetu za leo tena. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia wewe tena wiki nyingine ya baraka katika jina la Yesu. Na zaidi ya hiyo, tunamshukuru Mungu kwa wiki ambayo at least weather ya Kericho imerudi. At least sasa mtu anaweza akalala usiku. Hizo masiku imepita Bwana alikuwa inanikumbusha Mombasa. Mombasa ni raha mchana, usiku ni matatizo tupu ya kulala. Na tunamshukuru Mungu kwa weather nzuri na mvua ambao tumepata katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tulisema wiki hii tutakuwa tukiongea kuhusiana na mambo na destiny, ama kwa Kiswahili hatima, ndio tutakuwa tukiongea, na tukasema tutafanya maombi nne. Maombi ngapi? Maombi manne. Ombi la kwanza tutaombea mtu anaitwa Destiny Connector. Why? Because kuna mtu wako ambaye anapaswa kukuconnect, kukuunganisha kwa hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hapa duniani mahali tunaishi, vitu vingi vinatutendekea, vyote Mungu anatumia mtu. Bwana asifiwe. Nilikwambia kama kuna watu unapaswa kujiadhari na wao ni watu, na kama kuna watu unapaswa pia kujua ni wa maana sana tena ni watu. Sasa ni ile ujue kuchagua the right people. Hallelujah. Tulisema we go for the right people. We don't go for the good people. We go for the right people. Sasa ni ujue who is the right person in my life. Because tuliona ya kwamba watu wengi wanaumia leo. Sitakudanganya, ni kwa sababu ya watu. Tuko na watu wanalia, tuko na watu wanaumia, kuna watu wanateseka kwa sababu ya watu. Na tuko na watu wanafurahi haki. Tuko na watu wanarukaruka kwa sababu ya fulani. Ni ukweli? Kwa sababu ya fulani anasema haki, asante tu, umenisaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisababisha mtu akafutwa kazi, na kuna mtu alisababisha mtu akaandikwa kazi. Ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu analia juu ya watu na kuna mtu anafurahi juu ya watu. Sasa kwa sababu ya hiyo, upande wetu tunapaswa kujifunza kuombea watu, kwa sababu tukikaa ovyo ovyo, shetani atatuletea watu ambao hawafai kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shetani atakuletea mtu ambaye hafai kwa maisha yako katika jina la Yesu. So mtu wa kwanza tunapaswa kumwombea ni destiny connector. Kuna mtu tu ambaye akiingia kwa maisha yako atakuwa connector wa maisha yako, atakuconnect and your life inaweza ikafika vile inapaswa kukua. Number two, we also have destiny helper. Pia tuko na mtu ambaye ni msaidizi wa hatima, msaidizi wa hatima. Alafu nambari ya tatu tuko na destiny destroyers. Tuko pia na waharibifu wa hatima. Tuko pia na waharibifu, watu ambao wamekuja kuharibu kabisa hatima ya mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Ya, tuko na watu kazi yao ni kuharibu hatima ya watu. So unapaswa kuangalia especially kwa kizazi cha sasa, mambo na mahusiano siku ya leo iko na hali mingi sana, na ukimwangalia shetani yatumia sana mahusiano kuharibu destiny za watu, kuharibu maisha ya watu, kufanya mabaya kwa maisha ya watu.
Tuko na watu leo kwa mahusiano, kupitia kwa huo uhusiano alikatwa miguu, alikatwa sijui alifanyiwa nini. Kuna watu pia wako kaburini kwa sababu ya mahusiano. Na huyu ni mtu alikuja kwa maisha ya nani? Ya mtu. Lakini alikuja kufanya nini? Alikuja kudisconnect mtu. Kuna mtu aliingia kwa mahusiano akafutwa kazi, ule akasababisha afutwe kazi. Kuna mtu analia sasa hivi, shida aliyo nazo kwa mwili wake ni kwa sababu ya mtu aliyeingia kwa maisha yake. Sasa huyu mtu anasema, sasa mahali penye nilikuwa naenda sioni kama nitaenda. Huyu mtu ameniharibia maisha. Tuko na vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Tuko na such things. Kwa hivyo tunapaswa kukuwa waangalifu na watu, and we also have destiny killers. So tunapoongea kuhusu hatima, kabla hatujaenda zaidi kuongea kuhusu hatima, ni vizuri tuongee kuhusu mahali ambapo tuko na watu ambao tuko na wao. Maana pia mwanzo inajalisha sana. Kabla hatujaongea kuhusu kule tunaenda, ni vizuri tuangalie mahali tuko ama tupo na watu ambao tuko na wao. Hilo ni la msingi sana, kwa sababu kuna wengine wameshindwa kuamka, kuna wengi wameshindwa kutoka, kuna watu mmekwama mahali mlipo kwa sababu watu mlio nayo wako na spirit ya kukwama. Sasa vile watu wenye wamekuzingira hao ndio wanakusababisha hautoki mahali huko. Umeshindwa kusonga, umeshindwa kufanya vitu. Kwa hivyo la muhimu, kabla hatujaongea kuhusu mahali tunaenda, lazima tuangalie mahali tuko na watu ambao tuko na wao. Je, hawa watu ambao tunavurutana na wao kweli tutaenda mahali ambapo tunaona kule ambako ninaona? Kwa sababu elewa, destiny tunaweza kaiweka mara mbili, hatima tunaiweka mara mbili. Nambari ya kwanza ni kule ambako unaenda. Unajua kuna mtu maisha unaishi, unafika mahali kikazi unasema kweli hapa ndio nilikuwa, hapa ndio nilikuwa ninafika. Na namba 2, becoming. Destiny ni mara mbili, mahali unaenda na vile unapaswa kukua. It's also a destiny. Nataka kukua hivi, mimi napaswa kukua hivi, kwa sababu tunapaswa kujua ya kwamba kuna vile unapaswa kukua. That's your destiny. You becoming the person ambao Mungu alikusudia ukue. You becoming that person. And number 2, wewe kuenda mahali. Destiny ni mara mbili. So kuna wewe kukua na kuna wewe kufikia malengo, mahali ambapo unaenda. Hatima yangu ya kibiashara, ya kimaisha, hatima yangu naelekea. Maandiko anasema, Mungu anasema, kwa maana mimi najua mawazo niliyo nayo juu ya your future. That's my destiny, my future, mwisho kule ambako ninaenda. Kila mtu lazima uwe kuna mahali unaenda. Kila mtu lazima uwe unalenga mahali fulani, ndio ninalenga. Na pia lazima uelewe pia wewe kuna vile unapaswa kukua. That's also your destiny. So watu ambao wako karibu na wewe wanaweza wakakuwa kizuizi cha wewe kufika destiny yako ya wewe kukua vile unapaswa kukua. Natumai unanielewa. Watu walio karibu na wewe, watu ambao wamekuzingira, katikati yao marafiki wanaweza wakawa ni kizuizi cha wewe becoming yule mtu ambao unapaswa kukua. Na watu walio karibu na wewe pia wanaweza kuwa kizuizi cha wewe kufika ama kuenda mahali ambapo unapaswa kufika. So kabla hatujaanza kuongea kuhusu kwenda huko, kabla hatujaongea kuhusu destiny yetu, kabla hatujafanya hivyo vyote, tujiulize, je, wenye tuko na wao kuna mahali watatusaidia? Je, wenye niko na wao wananisaidia kubadilika nikuwe vile napaswa kukua, niende mahali naenda, ama hawa ndio wanafanya bidii nisiondoke? Sababu kuna watu wako karibu na wewe unawaongelesha sana kuhusu mahali unaenda, na hao ndio hawataki sana uende huko. You know you need to be careful. Kuna watu umewachukua muende mahali ambapo unataka kuenda, na vya kushangaza ni kwamba hao ndio hawataki uende hapo. Sijui kama unanielewa. Kuna watu wako karibu na wewe na umeamua kuwaita katika mambo yako, Kwa sababu umewaambia hii baada ya miaka 2 sisi tutakuwa matajiri wakubwa sana. So umewaingisha kwa gari yako. Na hao watu wenye umewaingisha kwa hii gari yako, hawa ndio hawataki ukue tajiri. Huko kwenye unaongea muende na wao, hawa ndio hawataki uende hapo. Lazima ukuwe careful bwana. Maana unapata kwanza vitu vingi tulivyo navyo tunaongelesha watu walio karibu na sisi. Na vingine huwa tunawaambia hawa watu ndio hawataki tuwe na hizo vitu. Nataka kuanzisha biashara, kumbe yeye ndiye hataki. Nimekuambia ili uniombee. Be very careful hata hawa waombaji, hata hawa wameokoka. Utaenda ambia mtu kenye unamwambia yeye kumbe ndiye hatakaji kutendeke. Sasa ndio maswali tujiulize. Wengine tumefanya bidii ya kutoka kwa stage, lakini tumeshindwa kutoka kwa stage kwa sababu ya watu ambao tuko na wao. Kuna watu tunavurutana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni wazuri, but they are not the right people. Amen. Hallelujah. Hebu tuangalie kitabu cha Luka 22:1. Inasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, iitwayo sikukuu ya Pasaka. Nao wakuu wa makuhani, waandishi, walikuwa wakitafuta njia ya kumuua Yesu. Lakini nini iliwashinda? Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue destiny ya Yesu dunia hii ilikuwa ni wapi? Msalabani. Maana alipofika msalabani alisemaje? Yote. Kumaanisha Kenya nilikuja kufanya, nimefanya, nimepafikia. Na sisi tunapaswa kufika to that level.
Amen.
Rest itapatikana wakati tutafika hapo. Sisi tunakumbuka kitabu cha Genesis chapter 1, siku ya 7, chapter 1, chapter 2, siku ya 7 Mungu alifanya nini? Alirest. Unafaa ujiulizage rest ni rest, you don't just rest. Kuna kitu inakusukuma kurest. Wengine huwa mna pretend you are resting but you are not resting. You are forcing yourself. Rest inapaswa kukuwa automatic. When you complete something, when you achieve something, automatic unaingia rest. That means usipomaliza you will not rest. Mlienda kuvuna shamba kwa shamba. Nasema hii tu lakini mimi sijui mambo na kuvuna, naongea tu kuongea tu. Lakini nawaza hii inakuwa kwa kwenda kuvuna. Si mnakumbuka mkitoka shule sijui nini, mmeenda kuvuna shamba na mnajua vile babako alikuwa amelima kulima. Kila mtu na gunia yake. Mumeondoka saa 2 ya asubuhi mumeenda. Mumevuna mahindi, mmevuna mahindi. Mwingine amekaa chini. Anasema aje? Napumzika. Ulimjibu aje? Unapumzika na yote bado hatujamaliza. So kuna pumziko ingine ni fake. Hebu jiangalie kama rest yako inakuwa fake au inakuwa original. Umepumzika lakini bado hujamaliza kuvuna mahindi na unasema tunapumzika. Mungu baada ya kumaliza vyote na akaona kile alichoumba inapendeza ni sawa. Biblia inasema akapumzika. Hakuna mahali dunia Yesu alisema yote imekwisha until alipomaliza kukomboa mwanadamu, kufanya ile kazi ambayo alikuja kufanya hapa mpaka msalabani. Kwa hivyo vitu vyote Yesu alikuwa anafanya dunia, target yake ilikuwa ni msalabani. Malengo yake ilikuwa msalabani. Na safari ya msalaba ilipoanza alialatwa tu akamwambia sasa masaa imefika. Dakika zimefika. Bwana Yesu asifiwe. Kilichonileta duniani, mahali napaswa kufika imefika bana. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomleta duniani alikuja kufa. Amen. Na alifia wapi? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Na alibambana, akabambana, akabambana, akabambana na akafika pale na akasema, imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa kifo chake kuna vitu vingi vilitendeka. Miamba, ardhi ilitingizika, miamba ikapasuka, kuna vitu vilitendeka. Kumaanisha kwamba ukifika kwa destiny yako kuna vitu automatic tu zitaanza tendeka kwa maisha yako. So walikuwa wanatafuta njia ya kumuua Yesu, lakini ilikuwa gumu sana, hawapati. Kwa nini? Biblia inasema ya kwamba maana walikuwa wakiwaogopa watu. Nataka tuangalie watu ambao wanakuzunguka. Walikuwa wanatafuta kumuua nani? Walikuwa wanatafuta kumuua nani?
Waliogopa nani? Walikuwa wanatafuta nani? Waliogopa nani? Kumaanisha hawakumwogopa Yesu. Hawakumwogopa Yesu. Wangempata peke yake, wangemkamata. Lakini waliokuwa karibu na Yesu walikuwa ni the right people. Oh my God. Na kuombea hii kwa jina la Yesu. Niambie wewe unazingirwa na watu waombezi. Shetani hata waogopa. Anasema oh, jamaa amezingirwa na watu wanaomba, kumfikia ni ngumu. Marafiki wenye wako na yeye, hata wakati wewe ni dhaifu, kwa sababu uko na strong people, the enemy anakuogopa. Haleluya! Maana saa zingine tunajipata tuko wadhaifu, lakini kama nazingirwa na watu strong, nataka nikuambie hao watu strong watakuwa kinga ya maisha yangu. Wanamtafuta Yesu waweze kumuua, lakini watu ambao walikuwa wamemzingira Yesu, kikundi ambacho Yesu alikuwa nacho, na umeangalia ukapata ya kwamba hakuna mahali Yesu alitembea peke yake, kila mara alikuwa na watu. Hata maombi akienda alikuwa na watu. Oh, haleluya! Hakukuwa peke yake, alikuwa na watu, alikuwa na watu, alikuwa na watu, alikuwa na watu. Na ukiangalia alikuwako mpaka na backup ya heaven. Wakati mwingine akina Petero wakamwona, wakaona Elijah na wakaona Musa, maana huyu jamaa hakuwa anatembea peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa hakuwa anatembea peke yake, alikuwa anatembea na the right people. Na ukiangalia in the beginning, Yesu Kristo alipoanza alikusanya watu wengi, lakini akajipata amesanya wengi ovyo, 72, lakini 60 walikuwa ovyo ovyo kabisa, hawakukuwa wa maana. Ilifika mahali wakajikata, wakasema safari na wewe hatuwezani na wewe. Lazima ukuwe mwangalifu, sio kila mtu atafatana na wewe. Fanya bidii ujue ni nani awezani na vitu zako. Saa zingine jitokezee sura yako vizuri, ijulikane ni nani anaweza simama na wewe. Yesu alifika mahali akawaambia, sasa hapa chakula ni mwili yangu, hapa ni kunikula mimi. Hey. Wakasema nani? Nani? Tukule wewe. Wakapiga about 60, wakapiga about 10. Kwa sababu Yesu alijitokeza akasema nataka kujua mbivu na mbichi. Yesu akaona, kumbe nilikuwa nafuatana kikundi kikubwa ambacho hakisi cha maana. Hivyo ndio watu wengi umejaa na watu wengi ambao si wa maana, ambao kuna kitu kikupata wewe kabisa, ndio hao watu hudisappear. Yesu akageukia wale wengine akamwambia, hey, hey, hey. Hii mambo ya kufuatana na watu ambao si the right people mimi sitaki. Akawaambia iko mwingine, mlango ndio ile iko wazi. Iko mwingine, mtoke, mtoke kabisa. Petero akakimbia mbio akateta, oh, sasa tuende wapi na wewe una neno la uzima? Yesu akaona, oh, kumbe iko sawa. Lakini katikati ya hawa 12 bado kulikuwa na kimoja. Lazima ujue ile kudeal na group na individuals. Lazima ujue kudeal na kikundi cha wasiostahili kwa maisha yako, alafu ubaki udeal na mmoja ambaye pia ndio mbaya kushinda wale wengi. Judas alikuwa mbaya kushinda wale 60 walitoka. Wale tu safari ya Yesu ndio hawakuwezana na, lakini shida ya Judas alikuwa na mpango, alikuwa na hidden agenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yake ilikuwa ni kumfanyia Yesu maisha iwe gumu. Sasa ni vizuri tuangalie ni nani wametuzingira, ni nani wamekuzunguka. Kuna watu walio karibu na wewe ndio wanazuilia watu wa maana kufika kwa maisha yako. Unajua kuna watu wanasemaga kama fulani rafiki yake, mimi naona mimi siweza. Hii ni ya siasa, mimi sina siasa, naongea tu. Rais wetu, nafikiri sasa tuko na serikali ya nusu mkate. This purely nusu mkate. Hii ni kama ile ya Kibaki. Hii si kama ya Uhuru Kenyatta. Ya Uhuru ilikuwa ni ya mkono. Lakini hii ni kugawana. Na hii kugawana ndio italeta kashe. Sasa si waligawana. Walipogawana Raila akaingia kwa Ruto. Alafu juzi Shabana walikuwa wanacheza Kisii. Akaamua kwe. Na si unajua pia Kisii ni stronghold ya nani?
Mnajua Kisii ni stronghold ya ODM, huko ni ODM damu. Alipofika huko Kenya kijawahi fanyika, walimkataa kwa sababu yeye ni mbaya, kwa sababu yeye si mzuri. Kwa nini walimkataa? Kwa sababu ya mwenye ameungana na yeye. Natafutilia tu hiyo nikupee point. Natafutilia tu hiyo nikupee point. Kwao Raila si mbaya, ni mzuri. Na kila kitu kule nafikiri ni ODM, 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 ODM. Lakini alipoingia kwa uwanja watu walianza kuongea vibaya. Watu wakitoka, nimeona hizo clip, watu wakitoka kwa uwanja, wakitoka. Kwa nini? Juzi mwenye umeungana na yeye ndio inatusababisha tuachane na wewe, lakini wewe si mbaya. Unaona vile mtu aliye karibu na wewe anaweza akapush vitu za maana kwa maisha yako zikatoka. Ndio kila mara ukijiangalia una kasoro, lakini unashindwa kwa nini vitu havikae kwangu. Ukijiangalia una shida yoyote, lakini unashindwa mbona mambo hainiendei vizuri. Saa zingine enda zaidi, enda angalia watu wenye uko na wao. Watu ambao wamekuzingira wanaweza kuwa kikwazo cha mema kutendeka kwa maisha yako. Watu ambao wako karibu na wewe wanaweza kuwa kisirani cha kazi yako kufanya vibaya. Watu wenye unaruhusu wakuja wakae kwa wewe kwa kati kupiga story wanaweza kuwa hao ndio visirani ya kazi yako. Wewe uko sawa, lakini mwenye unatembea naye ndio shida yetu. Sasa tunapoongea kuhusu hatima, cha kwanza tunaanza angalia ni kwamba ni nani hawa uko na wao. Hii safari yenye unaenda, hawa watu uko na wao kweli itawezekana hao watu wakiwa na wewe? Itawezekana uende mahali unaenda na hiyo surrounding ya aina ya watu wenye uko nao, hawa marafiki ambao uko na wao? Kwa nini usikuwe na marafiki wa power ambao kuzimu ikiamua kuinuka na wewe inaogopa watu ambao wamekuzingira? Shetani akiamua kuinuka kinyume na wewe anaogopa watu ambao wamekuzingira. Hata wanadamu wakuamua kukupangia mabaya wanasema hapana, kama angekuwa rafiki ya fulani angetupata, lakini kwa sababu ya fulani wacha tu tumwache. Maandiko inasema walikuwa wanatafuta kumwangamiza Yesu, lakini kila mara, kila mara, kila mara walimpata na watu, na wao shida yao ilikuwa ni hao watu. Watu wenye uko na wao. Kumbe unaweza ukakuwa na the right people. Kumbe right people ni security yako. Hii ya ujui, hii ya ujui. Wakati unatembea na the right people, let me tell you, wanakuaga security yako, wanakuaga ngao yako, shield, protection ya maisha yako. Kuna watu watakuogopa kwa sababu ya marafiki ambao uko na wao. Kuna watu watashindwa kufanya kenye wanataka kukufanyia kwa sababu wanaogopa, wanajua we ni rafiki ya fulani na fulani. Hiyo peke yao ndio inawatuma. Wanasema hatukuogopi, lakini tunaogopa wenye unatembea na wao. Nasikia hii ni ya nguvu. Eti waliogopa watu waliokuwa karibu na Yesu, lakini hawakumuogopa Yesu. Mungu anisaidie nipatane na the right people niweke karibu na mimi. Saa zingine shetani akipanga kunifanyia vitu vingine, anakumbuka wale watu wamenizingira, anakumbuka marafiki zangu, anaona kunifikia ni ngumu, kwa sababu watu wakifanya bidii ya kukufikia, wakishindwa wanatumiaga kenye kiko karibu na wewe. Mwanamke alisema nikigusa vazi lake nitapona. Aliteseka kwa miaka 12, utajiri wake ukaisha, lakini yeye hakukuwa na uwezo wa kumshika Yesu. Hakukuwa na uwezo wa kumgusa Yesu. Alisema kugusa Yesu ni stress. Huyu mtu nitamgusaje bwana? Na hii shida nilionayo kwanza hata siwezi kubalika. Plan B, ukishindwa kugusa yule mtu, gusa walio karibu na yeye. Ukishindwa kufikia yule mtu, tafuta ni nani marafiki zake, fikia yeye haraka sana. Akajua kuna kitu iko karibu na yeye. Ni nini ilikuwa karibu na yeye? Nguo yake. Nguo ilikuwa karibu na yeye. Popote Yesu alikuwa anaenda, alikuwa na yeye. Akasema nitagusa kilicho karibu na yeye. Maana mpendwa, tukigusa walio karibu na wewe, tumekugusa wewe. Aha.
Haleluya. Haleluya. That's why anayekuchukia watoto wako wasiende kwake. Kwa sababu kupitia watoto yake kukugusa ni rahisi sana. Ndio ukae chini ujiulize kwa nini mtu akiwa president kwao kunafanya nini? Security mara moja ya mama yake, watoto wake, ndugu zake, wote wanapewa security. Wale wote wanahusiana naye wanalindwa. Kwa nini? Njia nyingine rahisi ya kumpata, tukikidnap ndugu yake atakuwa na amani? Si tutamtatiza? Najaribu kukuonyesha nguvu ya walio karibu na wewe. Watu walio karibu na wewe ni wewe. Watu walio karibu na wewe ni wewe. Ukitaka kujua mtu, angalia marafiki zake. Angalia marafiki zake. Ukitaka kujua mtu, tafuta marafiki zake. Asilimia kubwa ya marafiki zake ni walevi, ujue huyo ni mlevi. Ukitaka kujua mtu simple, tafuta marafiki zake. Hata polisi, mtu akifa, mtu wa mwisho alikuwa ni nani? Marafiki zake ni akina nani? Mtu wa mwisho kuonekana na yeye ni nani? Ni kweli? Sababu kimemtendekea, aliyekuwa na yeye lazima awe anajua. The last person. Na siku hizi kazi inakuwa rahisi, wanakimbia kwa simu. Wale watu wa mwisho walipigia simu. Wale watu wa mwisho walimpigia simu. Na haikosaji, hao ndio problem. Najaribu kukuambia kuhusu nguvu ya watu walio karibu na wewe. Maana wengine wenyu hamna shida, shida yenu ni watu walio karibu na wewe. Ndio wamekuzuilia kutoka kwa hiyo uwanja ya ndege. Ndege tu imezunguka inapiga kelele, lakini kutua, take off imekuwa ngumu kwa sababu ya the surrounding. Na leo ninakuombea kwa jina la Yesu ukuwe na bold decision ya kuenda kuamua fulani na fulani na fulani na fulani natoa kwa maisha yangu. Hawa ndio wanakuwa kizuizi. Haukuona kuna watu walikosana, vile walikosana ndio huyu mtu maisha yake ilibadilika ikakuwa mzuri. Haujawahi ona kitu kama hiyo? Unapatana mtu unamuuliza nini mbaya, anambia kuna kikundi nilikuwa natembea nao nilitoa. Akamwambia maisha yako imekuwa mzuri. Hello. Walikuwa wanatafuta kumuua nani? Yesu, lakini waliogopa nani? Watu. Ni nani wako karibu na wewe? Umejaa marafiki ambao wanaenda kwa uganga. Ufalme wa uchawi ukiamua kukupiga, kwani ni kazi ngumu? Sikutaona kuna giza moja iko hapo. Njia rahisi ya kukufikia kufanikisha uchawi na uganga na ushetani ni kutumia rafiki yako mwenye anaendaga huko. Ni rahisi kukufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wenye wako karibu na sisi wanampea shetani kazi rahisi ya kutufikia. Judas alimpea shetani kazi rahisi ya kumfikia Yesu, ambaye ilishinda watu. Ambaye ilishinda watu wakuu, iliwashinda. Judas aliwapatia kazi rahisi kwa sababu kulikuwa na mmoja ambaye mawazo yake ilikuwa nje na ilikuwa ndani. Rafiki yako mwenye amejawa na kukuambia vile maadui zako wanasema, hii mtu enda toa. Hapana, enda waza mara mbili. Hii mtu enda toa kwa urafiki yako, fukuza kama umbwa. Nisikilize, nisikilize mimi, nisikilize. Huyu rafiki yako, huyu rafiki yako mwenye unamwamini sana ni rafiki mzuri pia wa adui zako. Na adui zako wana, wacha nikwambie, kama wewe ni rafiki yangu wa kweli, maadui zangu wataogopa kukuongelesha vibaya kunihusu. You know, mimi ni kiongozi ya watu wengi. Vitu ninaongea ingine is out of experience. There are members in this church. Hata kukue aje, kuna mtu anajua huyu siwezi enda ongelesha mtu. Huyu siwezi mwambia vibaya kuhusu Simiyu. Watu wanajua mahali ya kuongea vitu yao. Lakini atashika kimtongea, hiyo injili pastor alihubiri leo ulionaje? Ah, pastor ameanza kuongea mbaya. Because anajua hii ni kampuni moja. Unajua watu wanajuana kwa maroho. Watu wanajuana.
Lakini anaendea kisiwezi kiambia, kitaambia pastor. Lakini kuna mtu anaambia anaambiwa asiambie pastor, maana anajua hataambia pastor. Wanajuana kwa vilemba. Mbona? Sikiliza, nisikilize. Nisikilize. Niliwahi umwa na sitawahi ruhusu kuumwa tena. Mbona huyu mtu, wale watu wanakuchukia vibaya sana, wanakuwa na ujasiri ya kumuongelesha vibaya kukuhusu, na wanajua wewe ni rafiki na ye. Ni kwa nini? Ni wewe upate breakthrough siku moja, ufikie maadui zako, wakuambie vile na yeye anawaambia, ndio utashangaa. Kuanzia leo, kama hii hauna, kuanzia leo, mtu ambaye unahesabu ni rafiki yako mzuri, akikwambia vile anayekuchukia amemwambia, huyu unganisha hiyo kampuni, hiyo ni klabu moja, toa kwa maisha yako, toa kwa maisha yako. Kwa sababu kama tunapendana nawe vizuri sana mpendwa, nikiingia hapo wanafaa kufunga mdomo. Fungeni mdomo, naona ndio rafiki yake anakuja. Huyu mwezi anaendelea kuongea, huyu akikuja, huyu rafiki yake, na wanakata. Mbona akikuja hawa hata wakati? Kwa sababu hata wanajua hata yeye anachangiaga. Kuna watu walio karibu na wewe, ninamaanisha nini? Wanafanyia adui kazi rahisi kukufikia. Nilikwambia mwaka huu pea maadui zako kazi ngumu. Wapatie kazi ngumu. Na kazi moja ngumu ni kwamba kuhakikisha wasijue anything kukuhusu. Lakini kama kuna marafiki zao around you watajua. Ndio unashangaa hii walijulia wapi? Hii walijulia wapi? Kwa sako yako kuna mtu. Walitafuta mbinu zote, walitafuta mbinu zote, wakashindwa, lakini wakapata mbinu. Wakapata kuna jamaa ako na Yesu, lakini kimwili ako na Yesu, lakini kimawazo. Umewahi soma Psalms 133? Inamaanisha mara mbili. Tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza wandugu wanapokaa pamoja, umoja. Inataja vitu mbili. Unajua pamoja ni nini na umoja ni nini? Tumekaa pamoja. Umoja, mind, kimawazo. Kimawazo, tunakubaliana kimawazo. Na marafiki wengi tuko na wao, tuko pamoja na wao, lakini hatuna umoja na wao. Chukua parliament na senate. Wale watu wanakaanga pamoja na wanakalia viti the same na wako na speaker moja, lakini hawana umoja. Ni ukweli? Ni ukweli? Ni ukweli? Lakini wote wanaitwa senators, wote wanaitwa MPs, lakini kwa akili hakuna, kwa akili hakuna, lakini wote wako chini ya roof moja, wako pamoja. Na wewe umepima urafiki na neno pamoja, lakini haukuipima na neno umoja. Kimawazo, are we the same? We are together, but hapa are we together? Tunajiuliza, na hili ndio swali nataka uende nalo ujiulize. Je, wenye wamekuzingira na hiyo utafika mahali unaenda? Utafika mahali unaenda? Na hao watu wenye wanakuzingira, watu wenye ukiambia kitu yote mzuri tu wanafura uso. Uso tu wanakuonyeshaga hawataki uendelee na wewe hujui kuangalia uso za watu. Naambia kuna vile nilifanikiwa jana, ukiangalia uso wake haifurahii mzuri. Nilikwambia watu usihesabu marafiki yako ni wazuri sana wakati wa mabaya. Najua wengi wanasema hiyo, mimi naongeza hiyo. Ukitaka kupima kabisa kabisa ni rafiki wa kweli wakati umeachieve. Wakati umeachieve. Mpendwa, ukiwa hauna chochote, wewe hauna maana na hakuna kitu iko ndani yako inatusumbua. We can come and cry with you. Tunaweza kuja lia na wewe. Tunaweza kuja kukufanyia chochote kwa sababu state yenye uko hauna na mimi niko nayo. So still niko juu kukushinda. Hii hatuwezi pima nayo mzuri. Enda achieve, enda upate. Walete hizo mashauri nyingi wanakuwaka nazo, wakuleteza zile umepata, wakuongeleshe kuhusu kukaa juu. Watu ni wazuri tukiwa chini, maana hatuna wengi, hatuwezi pima ukweli yao.
Hatuwezi kupima ukweli yao wakati tuko na shida au wenye wanatukujiaga. Ni shida yetu inawaletaga. Na kwa sababu hana shida anakuja na mimi niko chini, anaweza kuja kuniambia uoye, anaweza kuja kuniambia pole, anaweza kuja kuniambia usikuwe na wasiwasi, utainuka. Watu wanakuwa na mashauri nyingi na maombi nyingi. We are praying for you. Don't worry, don't worry, don't worry. Upitapo katika maji mengi hautazama. Usikuwe na wasiwasi, hizo ni nyingi sana. Saa zile mtasikia nimepanda juu. Kujeni pia mniongeleshe kuhusu kukaa juu. Kujeni mfurahie na mimi. Mukuje, ni nini umekuja? Nimekuja, nimesikia umefaulu, umenunua gari, nimekuja kusherehekea na wewe, nimekuja kufurahia na wewe. Na ukuwe mwangalifu kuendesha gari bwana. Gari zinaua watu tu. Kuja uniongeleshe wakati nimeachieve. Lakini nikiachieve hakuna mtu anakujaga. Nga! Kila mtu anaendaga. Wenye wanakujaga ni wenye wanataka niwasaidie peke yake. Nauliza swali. Kikundi cha marafiki ambao uko na wao, je, wanapatia adui kazi rahisi ya kukufikia? Na je, utaenda kwa hatima yako? Au watu wataruhusu uende kwa hatima yako? Enda usome Genesis chapter 12. Mungu akamtokezea nani? Abraham. Akamwambia toka. Hakumwambia tokeni. Last week nilikufunza kuhusu mambo na nyumba. So Mungu alikuja kuongelesha nyumba ya Abraham. Aliongelesha Abraham. So kuambia Abraham toka, hiyo ilikuwa inamaanisha ni Abraham, mke wake, watoto wake, wafanyakazi wake, period. Mungu akamwambia fanya nini? Toka, maana niko na mpango na nani? Na wewe. Nakuuliza hili swali. Umewahi muelewa Mungu wakati amekwambia utoke kwa hiyo kikundi? Umewahi muelewa Mungu wakati amekwambia utoke kwa hiyo urafiki yenye uko na hao watu? Umewahi elewa wakati Mungu anakuambia toka kwa urafiki na huyu mtu? Toka kwa urafiki na huyu. Toka kwa urafiki ya huyu. Umewahi elewa wakati Mungu anakuambia utoke kwa huyu urafiki? Maana vitu vingi unaenda kuomba ukimlalamikia Mungu, Mungu anakuambia wenye wako karibu na wewe. Mwenye ako karibu na wewe ndio shida yako. Na umewahi muelewa Mungu wakati anakuambia toka? Wachana na urafiki na huyu mama. Wachana na urafiki na huyu. Wachana na urafiki. Ni mara ngapi Mungu amekuambia toka kwa huo urafiki wewe hujatoka? Ni mara ngapi Mungu amekwambia toka kwa hiyo kikundi hujatoka? Ni mara ngapi hata amekwambia hii chama hapana, toka kwa hiyo chama? Ni mara ngapi? Lakini wewe hukuelewa ni Mungu anakuongelesha. Maana Mungu alisema niko na mpango na wewe. Mimi sina mpango na marafiki zako, niko na mpango na wewe. Kuna kitu nataka kufanya na wewe. Kuna kitu nataka kufanyia. Nataka ufike mahali. Ibrahim alifanya nini? Alikumbuka kijana ya nani? Ya ndugu yake. Nani alikwambia utoke na kijana ya ndugu yako? Ni kijana mzuri, but is not the right person wa kuenda na yeye. Hawakuenda mbali. Kiliumana. Do you know vile Abraham alitoka na Lot, Mungu alidisappear? Enda usome Biblia yako. Abraham ni mtu alikuwa anaongea na Mungu. Oh. So kwa safari lazima amwambie hizi vitu zote. Na ukiangalia amemwambia nitakufanya hivi, nitabariki watakao kubariki ni akamwambia, akamwambia, akamwambia. Vile alichukua Lutu tu ngo. Mungu akasema ukichukua Lutu na mimi na disappear. Kuna watu tuko na wao wamepoteza uwepo wa Mungu kwa maisha yetu. Isaia 59. Mkono wa Bwana sio mfupi hata usiweze kuokoa, lakini dhambi zenu ndizo zimewaficha na uso wa nani? So dhambi ndio imekuja imewaficha, hamumuoni Mungu. Sijui kama ni Kiswahili mzuri. Kuna watu wengine ni kificho basi. Kuna watu wengine kwa life yako wamekuficha. Kuna watu wengine kwa life yako ndio wamekuficha. Wewe ukifikiria uko na urafiki, kumbe uko na makateni zimekuficha. Ukifikiria ni watu uko na wao. Kuna watu wengine ndio wamefanya vitu zingine zimedisappear kwa maisha yako. Maana watu wengine uko na wao ni rejection. Ndio wamesababisha people are rejecting you. Sauti ya Mungu ikapotea kwa Abraham. Mpaka Abraham alipofika mahali akafanya nini? Akagundua hapa kuna shida. Na do you know Abraham alikuwa anafanya vizuri? Alitajirika. Ukisoma hiyo chapter 13, Abraham alitajirika sana, so aliendelea kutajirika, lakini kuna kitu ilikuwa si sawa. Huyu usiendanishe na yeye, italeta shida. Kuna kitu ambapo Lutu na wafanyakazi wake walileta mvurugano, quarrel walileta, na hiyo sasa ilianza kusumbua stress, ilianza leta stress. Abrahamu hakumwombea. Geuka mwenzako mwambie simama, simama ndo kwanza tumalize. Geuka mwenzako mwambie sijakutuma uende uwaombee. Baba, katika jina la Yesu ninaombea fulani. Oh, unajua pastor nimemleta karibu ili abadilike. Wacha hizo vitu. Wewe ndio unabadilisha watu ama ni Yesu anabadilisha watu? Abraham hakuanza kuomba akasema, Baba, katika jina la Yesu ninamwombea huyu kijana, ninamwombea abadilike. Hapana, aligundua huyu kijana kufuatana na yeye ndio kunaleta hii shida. Alimwambia leo, leo ni leo, ukienda hivi mimi nitaenda hivi, na ukienda hivi mimi naenda hivi. Hapa hakuna kuomba, hapa hakuna kufunga, hapa ni kujua wewe ndio unasababisha hii shida yote. Ambia leo tuna part ways. Na wakatoka. Do you know sauti ya Mungu ilirudi? Kuna vitu zingine hazihitaji maombi na hazihitaji kufunga, zinahitaji tu kwa utoke tu kwa mtu na ujitoke tu mpaka afike level aseme na siku hizi unanitoroka toroka. Naambia sikutoroki. Sitoroki, lakini kwa moyo unajua nini unatoroka. Siku hizi haunipigii simu, lakini wewe unajua ni kwa nini. Usijali, usijali, nitakupigia simu tu. Siku hizi ulikuwa unanifuatafuata sana, tulikuwa tunatembea sana, tulikuwa na gari moja. Siku hizi ni nini? Mwambie usijali, nimekuwa busy sana siku hizi, lakini wewe unajua hii ni lutu kwa maisha yangu. Endeni mtoe malutu kwa maisha yenu kwa jina la Yesu. Na mlete wale watu ambao walikuwa wamemzingira Yesu kwa Luka. Hao watu ambao walisababisha watu wanakujia na kichwa mbaya na mawazo mbaya wanatoroka. Mungu akusaidie. Kwa sababu wengine wametusababisha tumekwama, hatubadiliki, tukue vile tunapaswa kukua, na hata hakuna mahali tunaenda. Mungu akusaidie na wewe chukua hatua. Nimetumwa nikuletee ujumbe huu na wewe ndio ufanye vile inastahili. Amen. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, kwa kinywa changu ninakiri neno lako juu ya maisha yangu. Wiki hii ninapoomba kwa ajili ya hatima yangu, kuna vile Mungu napaswa kukua na kuna mahali napaswa kufika. Baba wa mbinguni, nimegundua siku ya leo kuna watu wako karibu na mimi ambao ni kizuizi cha mimi kukua vile napaswa kukua na cha mimi kufika mahala ninapaswa kufika. Baba wa mbinguni, ninachukua hatua ambazo Abraham alichukua katika Mwanzo 13, akamwambia Lutu, tutaachana leo, tutaachana leo, maana wewe na wafanyakazi wako wamekuwa kikwazo, ndio wanaleta hizi shida zote. Baba wa mbinguni, kuna marafiki tumefuatana na wao, si wabaya, lakini hawastahili kuwa pamoja na sisi, maana ndio wamekuwa vizuizi vya maisha yetu. Tunapoondoka hapa, tunaenda chukua hatua ya kuwaondoa, ya kukaa mbali na wao, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Takatifu. Sema amina, sema amina. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Kufikia hapo, tukutane nawe tena tunapoendelea na kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Bwana. Natumai kesho Mungu atanisaidia kwa sababu tunapaswa sana ku make prayers. Natumai kesho tutafanya hivyo, na ninakuomba ukifika mapema wiki hii kuwa unaelewa neema ambayo huachiliwa kwa wiki. Sasa so neema ambayo imeachiliwa wiki hii ni ya nini? Ni ya kuombea au watu ambao tumetaja, destroyers, destiny destroyers, destiny killers, connectors and helpers. Come and pray for them. Waombe. Hatuwajui, hatujui wako wapi, hatujui ni nani, lakini let's pray for them. Tufungue, tutoe vizuizi, toa vizuizi, toa vizuizi. God will connect you. Ukitoa vizuizi utapata kwamba kuna connection inafanywa na mtu, connection yenye inaingia kwa maisha yako, unapata kuna mahali atakutoa. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akubariki, tukutane tena katika jina la Yesu. Amen.